Unaangalia Juu Media.
Leo tupo hapa katika mdahalo wa 9 wa Bahari ya Hindi unaosimamiwa na kuratibiwa kila mwaka na Umoja wa Nchi zinazopakana na Bahari ya Hindi. Mara nyingi sana midahalo hii imekuwa ikifanyika nchi za mbali, nchi za Indonesia, Afrika Kusini, India, lakini kwa mara ya kwanza program hii imefanyika ndani ya himaya ya magharibi ya Bahari ya Hindi hapa Tanzania na hapa Zanzibar. Lengo kuu la mdahalo huu ni kuimarisha mashirikiano ya kiuchumi, kijamii, kimazingira, kimaendeleo na kisiasa baina ya nchi wanachama. Na mdahalo huu wa 9 wa mwaka huu hapa Zanzibar umejikita sana katika swala zima la uchumi wa buluu na usimamizi wa Bahari ya Hindi. Kwa hivyo ni mdahalo ambao pia umewajumuisha nchi ambazo ni wanachama wa mkataba wa Nairobi, Nairobi Convention, nchi wanachama wa kamisheni ya Bahari ya Hindi, nchi wanachama wa SADC, Afrika Mashariki na jumuiya mbalimbali za kiuchumi za uvuvi wa nchi za Bahari ya Hindi, lakini pia imejumuisha ule umoja baina ya mashirika haya ya kimataifa ya Umoja Mataifa, mashirika ya kimazingira, mashirika ya maendeleo ndani ya ajenda hii ya uchumi wa buluu, lakini kwa pia kutilia maanani usawa wa kijamii, lakini pia haki za kijinsia, lakini pia swala zima la vipi wananchi wengi ambao ni wanyonge wanaweza wakafaidika na uchumi wa buluu, na sio tu iwe ni uchumi wa buluu wa viwanda peke yake au uwekezaji peke yake. Ni uchumi wa buluu unaojali uwekezaji katika uwezeshaji wa wanajamii. Kwa hivyo Tanzania, Zanzibar, kupitia sera zetu na kati yetu imekuwa ikiwavutia mataifa mengi, nchi wanachama wengi, na ndio maana hivi sasa utakuta kwamba masuala mengi ya kikanda, kimataifa ambayo yanafanyika ndani ya ukanda wetu wa Bahari ya Hindi, hata masuala mengine ya kimataifa sasa yamekuwa kwa mara nyingi yakija hapa Zanzibar kuitikia ule wito wa viongozi wetu wa uchumi wa buluu. Nairobi Convention tumekuwa na work program kuu za aina mbili. Ya kwanza ni kusaidia nchi kupambana na uchafuzi na uharibifu wa mazingira katika program ambayo wanaita WIOSA, lakini pia program ya pili ambayo ni Sapphire imekuwa ni kusaidia nchi kujenga mifumo yake ya kisera, ya kimikakati, kimipango, lakini pia kuzifungua nchi katika fursa za kimataifa za kuendeleza mbele ajenda ya uchumi wa buluu.
Let me also sincerely thank the Secretariat of the Indian Ocean Rim Association for their tremendous level of support, coordination, and leadership in mobilizing efforts and resources in ensuring the success of this great event. I also wish to thank all the development partners who heeded to our call to support this vital process and their great contribution towards successful organization of this great event. We also need to enhance capacity to develop and develop benefit our communities. This will be a win for blue economy, global ocean resilience, climate adaptation, social equity, and sustainable development goals.
Today, together, we have the opportunity to open another front for our future regional collaborations and cooperation in the blue economy. Your Excellency, we all agree that for the blue economy to be successful, we need to integrate our development priorities with sustainability, social inclusion, and private sector participation into our ocean development agenda. The opportunity that the United Republic of Tanzania has been given to host this a prestigious dialogue event coincides with the great work of diplomacy of our leaders.
The President of the United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, and the President of the Zanzibar and the Chairman of the Revolutionary Council, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Your Excellency, our leaders' strong commitment toward the regional and the global dialogue on blue economy and ocean governance has restored Tanzania's place among the family of nations pursuing mutual economic diplomacy for the benefit of our people.
Indeed, advancing blue economy agenda in the regions is never easy task. Dixon just mentioned how many kilometers, and I know how many challenges that we are facing. But of course, with the collaborations with the regional and international partners, I think I believe that we can comprehensively. And the purpose of the IOD is to vote and best practice that exist within Indian Ocean region, and second, to find practical solutions going forward to address blue economy challenges that would contribute to GDP.
We are here to discuss ocean governance for blue economy. We generally mean the sustainable use of ocean resources for improved livelihoods again, jobs and economic growth. It's not just conservation, it's for livelihoods, jobs and economic growth. Sustainable use of oceans is an objective of the Nairobi Convention, specifically to conserve, to protect, and to develop the marine and coastal environment. It's for that reason that the contracting parties have periodically adopted a work program with a vision of a people of the region prospering from a healthy ocean. At the national level, the convention is supporting and has supported the definition of the blue economy activities. And I'm also glad to say we had the first blue economy workshop in this region in 2013. And by 2015, again, and I hope Karen Kelleher is in this group, we had already prepared a paper on blue economy for the Western Indian Ocean. So we have had a lot of experience in the growth of the blue economy in the Western Indian Ocean, and all the countries have made enormous progress. We are therefore delighted to join hands with IORA and the government of Zanzibar in this exercise to share experiences from the entire ocean or entire Indian Ocean rim to discuss how better to advance the development of the ocean governance strategy as the foundation of a sustainable blue growth in the Western Indian Ocean.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.